Mnavyoona tumepata changamoto hapa ya bomba kubwa la milimita 760 limebomokea katikati ya barabara inayokwenda Dar es Salaam kutokea Singida, maeneo ya airport, nyuma ya airport. Baada ya kupata changamoto hii tumechukua jitihada za haraka za kutatua. Kwanza kushirikiana na wenzetu wa TANROADS ambao tulikuwa nao kuanzia juzi na jana na leo tuko nao. Tunasaidiana kupeana utaalamu na namna bora ya kuboresha ili tuweze kurudisha huduma kwa wananchi. Kazi hii imeanza rasmi jana ambapo jana tulifanya maandalizi ya kufanya mobilization ya vifaa. Kama mnavyoona kuna mitambo hapo nyuma na watu pamoja na materials, lakini leo rasmi tumeanza kubomoa katika eneo ambalo limeathirika ili kuona ni kwa kiasi gani eneo hilo limeathirika na tunafanya nini ili kuweza kukamilisha hiyo kazi kwa haraka ili huduma iweze kurejea. Kwa kifupi, tunaendelea na hii kazi na ambayo inaweza ikakamilika takriban kama hatutapata changamoto yoyote ndani ya siku 7 inaweza ikawa imekamilika hii kazi. Kwa kipindi hiki tunawaomba sana wananchi wahakikishe wanafuata tahadhari zote ambazo tumeziweka. Ukiona hapa kuna hizi blocks tumeziweka, lakini pia kuna warning tapes. Lakini pia tumejaribu kutangaza, vyombo vya habari vimetangaza hii taarifa. Tumeshirikiana pia na wenzetu wa traffic na polisi, na tunawaomba sana wananchi wajaribu kufuata tahadhari hizi. Hili bomba liko chini mita 6. Chini mita 6, kuna upana wa mita 2.2 upana wake. Na haya maji yanatoka maeneo mbalimbali, yanatoka kata 7 yanaelekea eneo la Swaswa. Kwa hiyo ni hatari kubwa. Utaona ni hatari kiasi gani ambayo inaweza ikasababishwa na mtu asipofuata hizi tahadhari ambazo tumeziweka.
Kwa jina naitwa Tatu Huseni Hoza au Mama Najat. Natokea Upendo Miuji. Kwa kweli hali hii imetuathiri kwa kiasi kikubwa. Manake sasa imeshakuwa kwenye barabara kubwa hii ya Coast Street, imeshaleta ajali kubwa sana kama jana. Jana kuna gari kubwa liligonga nguzo likaondoka. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna mtu barabarani, ingeleta athari.
Jina naitwa Hafidh Ali Athmani, ni mkazi wa airport hapa. Hili zoezi bwana linaleta changamoto kutokana na magari makubwa yanayopita, ndio maana yanaathiri barabara hii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama kuna uwezekano wafungue ile ring road ili magari makubwa yapite pembeni, tuepukane na adha kama hii.
Naitwa Frank Mitao toka Dodoma, ni mkazi wa Dodoma, tupo hapa mtaa wa Ndasha. Sisi tunachoomba tu ili tatizo jitokeza hapa, tunaomba tu atusaidie lirekebishwe mapema ili shughuli nyingine ziendelee. Sisi kuathirika kwetu tunazunguka, tujazoea kuzunguka sehemu nyingi mpaka kuzoea kwenda kupita sehemu nyingine huko, hata abiria ukiwaambia hela wanakwambia kubwa. Kwa hiyo tunachoomba tu paweze kufanyika mapema hii kazi ili tuweze kuendelea na shughuli nyingine.